Oh, rapakata ya rabo. Lazima uamsho utokee ili kanisa la Bwana liongezeke. Kijana, usikae eti kwa sababu una kazi fulani. Kijana, usiangalie mazingira. Oh, rapaka. Roho Mtakatifu lazima ajae ndani ya mtu mmoja. Ninataka nikwambie, nimewahi kwenda Kahama kwenye Injili. Nimefika Kahama, mchungaji tu pale ndo ananifahamu. Kaagizwa mzee wa kanisa aje anipokee. Anajua ni mtumishi mkubwa. Alielewa labda ni mtu mmoja mkubwa sana, labda ni mtu mmoja na kitambi fulani hivi. Anakutana na kamtu kadogo sana. Alipuuzia, amekuja na gari, anataka nitafute pikipiki. Oh, rabasika laima kataino. Roho Bwana anapoingia, angalia kwamba wewe ni mdogo. Rima saikatara. Anapomimina roho yake, ngoja nikwambie kilichotokea. Umefika kati ya kusimama madhabahuni, nguvu ya Mungu ilipotokea, ndipo akaelewa kumbe huyu ni mdogo tu kimwili hivi, lakini kuna madini ya Mungu yako hapa. Ninataka nikwambie Jumapili ya leo, Roho Mtakatifu lazima aingie, aachilie uamsho katika kila idara. Idara ya vijana ikisimama, wamama akisimama, nimeona maongezeko sio kawaida, nimeona maongezeko sio kawaida. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anapoongezeka. Ngoja nikwambie, haya maandiko matakatifu yanapozungumza, Yesu anawaambia akisha kuachilia juu yenu mtapokea nguvu mpya. Amina sana, amina sana. Ila ni nguvu, nguvu za Roho. Yesu asifiwe sana. Alafu na mstari wa pili anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Samaria na mwisho wa nchi. Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Kuna mahali unahitaji kuangalia ya kwamba hapa bana kuna viongozi wa serikali, au hapa kuna watu wazito, nikiwaambia habari njema waweza akanielewa. Oh, rapai ketere lozaita. Jumapili ya leo namhitaji Roho Mtakatifu abubujike kama vijito vya maji, kama mtunga Zaburi anavyosema ile Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, nafsi yangu ya kutamani kama ayala yatamanivyo maji ya mto, ndivyo ambavyo mtu wa mahali hapa takiwa uelewe. Sizungumzi na kanisa la Ibanda tu, na wala sizungumzi na watu wa mahali hapa. Kanisa la Tanzania limevamiwa na adui, na tusiposimama maana yake tuna majuto makubwa sana. Kanisa la Tanzania linamhitaji Roho Mtakatifu, linahitaji uweza, linahitaji uamsho. Kuna watu hawasemi habari za Roho Mtakatifu, wamekalia kuwapa watu maji na chumvi, ila mimi nakwambia Roho Mtakatifu ni muhimu kwako. Roho Mtakatifu ni muhimu kwako. Roho Mtakatifu ni muhimu kwako. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu anatengeneza uamsho ambao hauzuiliwi na kitu chochote. Haleluya sana. Roho Mtakatifu anapoingia anatengeneza uamsho, anaweka creative uamsho ambao anaunda uamsho ambao hauwezi pingwa na mtu yoyote. Mwanadamu ni nani mbele za Mungu? Mwanadamu si kitu. Hata wajivune kwa magari na pesa alizo nazo, lakini mwanadamu si kitu kwa Mungu. Ramasika. Dalili za uamsho. Dalili ya kwanza ya uamsho ni uhakika wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya kwanza ya uamsho ni umwagiko wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia, shida ya Wapentekoste wengi Tunasema hapa tukiingia rohoni mambo yataharibika, lakini nataka nikwambie, ili uwe na uamsho ni lazima umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anathibitika kwa kunena kwa lugha. Kuna watu Roho Mtakatifu amepotea, hayupo ndani yao tena. Oh my Lord, wanahitaji tena kujazwa upya, wanahitaji tena kujazwa upya, wanahitaji tena kujazwa upya. Roho Mtakatifu tayari amepotea, maana yake tunahitaji kujazwa upya. Unashinda kuja ibadani, unakalia tu kuangalia tamthilia. Roho Mtakatifu amepungua. Haleluya sana. Ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, unatengeneza namna ya shetani apate nafasi, na Roho Mtakatifu anaondoka. Sikia kwanza, anaitwa Roho Mtakatifu, maana yake anakaa ndani ya watakatifu na anafanya kazi pamoja na watakatifu. Haleluya, haleluya sana, haleluya sana. Urabasikata. Matendo ya Mitume 10:44, maandiko yanasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mwagiko wa Roho Mtakatifu ni dalili ya uamsho. Manake Petro alikuwa akisema habari za Yesu kule Yerusalemu, mara lile kusanyiko wakapata kusikia lile neno, wakajaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili ya leo, tamani usiondoke kama ulivyokuja. Tamani Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, kuna nyakati mbaya, zipo nyakati mbaya, ukizitazama zinatoa machozi. Bila Roho Mtakatifu utaishia kwenye imani potofu. Bila Roho Mtakatifu, wakati nabii Eli anatoa ya maono, anatoa unabii ambao amepewa na Bwana ya kwamba itakuwa nyakati za mwisho atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la pili, injili yenye mguso. Injili yenye mguso ni dalili mojawapo ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili yenye mguso ni dalili mojawapo ya uamsho. Kuna watu wanatoa injili za kuwadanganya watu, za kuwalemaza watu. Watu hawaombi, watu wanapewa maji, watu wanapewa mawe, watu wanapewa vitambaa. Injili hazina mguso. Maana yake kanisa la Tanzania, kanisa la ulimwenguni kote linamhitaji Roho Mtakatifu ili aachilie uamsho, ili aachilie uamsho. Rakapaitelebosa. Gesi leo imekuwa ni jambo la kawaida. Mambo ya ushoga yaweza yakazuilika, mambo ya usagaji yaweza yakazuilika bila Roho Mtakatifu aingie ndani ya watu. Yekerebosaita ramanufagi reina sapaya remosa kaiteremosa. Lazima Roho wa Bwana aingie ndani ya kanisa la Tanzania, aingie ndani ya kanisa la ulimwenguni, ili watu waelewe ya kwamba yupo Kristo Yesu. Haleluya. Nimeshuhudia watu wanampinga Yesu hadharani, na ni viongozi wakubwa sana. Ukiwaangalia unahurumia, ukiwaangalia unahurumia. Wanasema bana, habari za injili hapana, wanampinga Yesu. Lakini kuna wakati unakuja, kuna wakati mbaya sana, kuna wakati ambao hautazamiki, hauelezeki. Maanake tunamhitaji Roho ili alete uamsho. Uamsho unapotokea hauwezi ukayumbishwa na imani potofu. Roho yuko ndani, injili iko ndani. Leo utayumbishwa na nani? Lazima uamsho utokee. Haleluya sana. Anza kujiidentify ndani ya moyo wako, anza kujipambanua.
Haleluya sana. Katika dalili ya pili, injili yenye mguso, utaangalia Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Jambo la tatu, kukua kwa kanisa. Kukua kwa kanisa ni dalili ya uamsho. Kukua kwa kanisa ni dalili ya uamsho. Kukua kwa kanisa ni dalili ya uamsho. Kanisa linapokuwa ni dalili ya uamsho. Nimekaa maeneo ya Geita, nikawa miaka 10 na nimekaa Geita kule, nimelelewa, nimezaliwa kule. Lakini jambo la kushangaza, wakati sijampokea Yesu, sikuwahi sikia watu wananena kwa lugha. Na nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda sana kukimbia kwenye makanisa ya kilokole, naenda kusikiliza wanaimba, wanahubiri. Lakini sikuwahi sikia watu wananena kwa lugha. Kanisa lina miaka 10, lina miaka mingi sana. Mchungaji wa mahala fulani kaanzisha kanisa, kazaa mtoto wa kwanza, mpaka yule mtoto kaenda kuwa mchungaji huko, kazaa watoto wengi, lakini kanisa bado halijakuwa. Maanake dalili za uamsho hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana Bwana Yesu. 2018 akaja mchungaji wa kanisa la TAG kutoka Bukoba, akazisema habari za Yesu. Nikawa nacheka sana anavyoanza kushandarazi reka baitereboza, inaanza kusema anaongea vinini huyu mpumbavu tu, anaanza kunena kwa lugha baba wa watu, inaona watu wanalipuka mapepo, inasema mbona hiki kitu sijawahi kuona. Oh, rapake rima kaitela rima saikaya la manufagi reina zapoya, inabaki na shangaa, inasema ndo kiaya hicho anaongea, inasema ndo kiaya hicho anaongea, lakini sijaelewa. Pale pale nilishikwa na nguvu ya Mungu, ndio ulikuwa mwezi wangu Elia, nikamjua Yesu. Mpaka leo bado naendelea na Roho Mtakatifu anatembea. Kwa sababu gani? Kuna watu hawataki kuokoka, hawajaona madhihirisho ya Mungu, hawajamuona Roho Mtakatifu. Ile nguvu iliponigusa, nilisogea pole pole. Yule baba akaniongoza sala ya toba, akaniambia, mwanangu, ulichelewa sana, umechelewa sana. Kwa nini? Lakini kwa Yesu hujachelewa. Adui tu alikuwa anatengeneza mazingira ya kuchelewesha. Akaniambia maneno magumu sana, moyo wangu uliumia mpaka leo nikiyatafakari, ninasema bado nina safari, kuna jambo bado sijalifanya, kuna jambo bado, kuna kazi bado kubwa iko mbele yangu sijaifanya. Kanisa lile limedumaa. Yule mchungaji akawa amefariki, mwanaye akachunga lile kanisa. Nikawa naabudu pale, ni kanisa fulani, sio la TAG, japokuwa niliokokea kwa TAG. Nimeendelea, akaanza kuleta wachungaji, tukaanza kufanya semina, tukaanza kuongoza maombi pale, tukapindua hali ya pale, uamsho ukatokea, kanisa likafurika, kanisa likaongezeka. Maana yake nini? Dalili za uamsho ni lazima kanisa likue. Huwezi ukaniambia kuna uamsho wakati kanisa linakuwa. Lazima kanisa likuwe kiidadi, lazima kanisa likuwe kiuchumi, lazima.